Familia ya marehemu. Mfanyakazi mmoja wa nyumbani katika mtaa wa Kayole alinusurika kifo mikononi mwa raia waliotaka kumteketeza kwa madai kuwa alikuwa mwizi wa watoto. Hata hivyo, baadaye ilibainika kuwa alikwenda kumchukua mtoto wa mwajiri wake katika shule tofauti na alikotumwa kutokana na ugeni wake mjini. Lofty Matambo alishuhudia kisa hicho na sasa anaripoti jinsi inavyohitajika umakinifu unapotafuta mjakazi.
Umati huu ulikuwa na hasira. Wakazi wa mtaa wa Matopeni Kayole wana hamaki ya kutaka kumwadhibu Miriam Mukami anayedaiwa ni mwizi wa watoto. Mukami ni mjakazi aliyekuja hapa kumchukua mtoto wa mwajiri wake, ila inasemekana alijipata shule tofauti na hapo ndipo kiza kikaigubika siku yake.
Akasema ni mama amemtuma, tukamwambia afanye nini, apige simu. Ndio hizi simu hataki kumlipa simu.
Mukami alifaa kumchukua mtoto Blessing Muthoni katika shule hii ya Sharp Education Center, ila alijipeleka katika shule ya Top Star Academy iliyo mkabala na shule ya kwanza. Maelezo hayo hayangeingia akilini mwa raia hawa waliomjia kwa meno ya juu wakitaka kumteketeza. Tulijaribu kumtafuta baba mtoto aliyekiri kwamba Mukami ni mwajiriwa wake na ilikuwa siku yake ya kwanza kazini.
Alienda akapata ile magari ya Sharp iko pale nje ya ile shule ingine. Si unaona uwanja ni mmoja wanatumia.
James anadai kuwa na wasiwasi wakati alipoona kwamba Mukami hana wepesi wa kushika mambo na hivyo kutilia shaka akili zake.
Akamwambia kuna dawa zenye alikuwa anatumia so za akili. Mimi mwenyewe nikamwambia ni makosa, juu huwezi peana mtu hivyo.
Polisi walijaribu kufika kuyaokoa maisha ya Mukami kwa kuwatawanya wananchi wakitumia vitoza machozi.
Okay, tulikuja tukajua kwamba huyu mtoto ambaye kwa ukweli alikuwa anaenda kuchukua kwa shule, kwa hiyo shule ambaye alikuwa ameenda pia jina zilikuwa zinaenda pamoja.
Hata hivyo, James alikiri kumpata Mukami katika afisi za mawakala wa wajakazi waliojaa jijini Nairobi. Anakiri kutotumia muda wao yeye na mkewe kumfahamu vyema, walimwamini tu wakala huyo.
Yeye haja yake ni ile commission akikupea msichana. Kwa hivyo hakunaanga kitu ati anakuanga amefuata, so unaishi na yule mtu kwa imani.
Wakala hupokea shilingi 2,000, 1,000 ya wajakazi hawa wahitaji na moja kutoka kwa anayetafuta mfanyikazi. Ila ni wazi wengi walio wageni wa jiji hukumbwa na masaibu kama haya. Bila shaka ni kisa ambacho kinawaweka katika tahadhari ya hali ya juu waajiri na vilevile maajenti wa vijakazi hawa, tahadhari ambayo itawapaswa wawe makini zaidi katika siku za halafu, wasije kujipata katika hali ya laiti ningalijua. Lofty Matambo, KTN News, kutoka mtaa wa Kayole.